Mwenyezi Mungu. Hivi vipi kwanza kule Rwanda? Wamechukua na wao?
Ali,
Wamechukua hela kule. Ngoja kwanza kule Rwanda vipi?
wanasema mdomo wako una laana, kila ukiwaambia watu jambo linatokea.
2-0.
Umewaita watembezi wametolewa. Wanasema mdomo wako umekuwa na laana Ali. Kwa hiyo wamesema punguza kidogo.
Hapana. Wamefungwa 2-0.
Kwa hiyo Yanga Afrika inabaki timu ambayo imepokea pesa nyingi zaidi ya hatua.
Sio pesa nyingi. Hapo story inabadilika. Yanga timu pekee kwenye Champions League msimu huu. Yaani kesho vichwa vya habari viko vingi unajua. Ukiwa mhariri wa gazeti unaweza ukaamua kuamka asubuhi ukasema Yanga yachukua milioni 50 za mama au Yanga peke yake ligi ya mabingwa Afrika. Yaani unachagua mwenyewe ukiwa mhariri. Wala Azam wamefungwa 2 eh? Ya, wamejitahidi.
Hapo umejitahidi.
Dua hazijafika dua zenu ambazo usema baada ya mechi
Tulikosa muda.
Na unasema umejitahidi.
Tulikuwa tunaruka sana pati tukasahau kuwaombea. Wallahi. Si mliona kwa hatukuomba. Tulipanga tuombe saa 12 lakini mzuko ukawa umepanda, tunacheza sana tukawa tumesahau. Kubwa watakuwa wamejifunza. Maana ukisema kuteleza sasa hivi itakuwa ameanguka. Maana ukiteleza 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 mwisho wa siku unakuwa ushazoea kuanguka. Kwa hiyo mwisho wa siku watakuwa wamejifunza kwenye mianguko yao. Next time inshallah. Unafiki kazi.
haikuwa level yao.
Unafiki kazi sana. Najikaza mno yani kutokuwasema.
Tamani kuwasema.
Hebu nafsi yangu tu isuuzike. Bwana tumefurahi. Tumefurahi kubaki wenyewe Champions League. Tuliwaambia kuna tofauti ya kusajili wachezaji wa kuwapa matokeo Champions League. Mwaka huu makundi, mwaka huu kwenye CAF, hii CAF mashindano ya CAF mwaka huu timu ya Tanzania itabaki moja tu.
Kesho kazi. Huyu huyu.
Chukueni maneno yangu tena. Mwaka huu kwenye hatua ya makundi, either ni shirikisho, either ni Champions League, timu ya Tanzania itabaki hii Yanga peke yake.
Moja. Wanasema wamepangiwa mtelezo Al Ahli Tripoli.
Haya, wakateleze tuone. Wakateleze, timu itabaki moja tu hatua ya makundi, nayo ni Young Africans. Ni swala la muda tu.
Zingine.
Hazina uwezo brother, uwezo ni mdogo. Sisi timu yetu iliyoisajili tulikuwa tumefikiria kucheza hatua kubwa zaidi. Tukatazama usajili tukae kimya tu, labda wanaweza kujiongeza. Lakini ukiangalia sajili ya timu zote kwenye michuano ya kimataifa zote ambazo wamefanya, hakuna timu itafika hatua ya makundi.